Kila mwaka tarehe 20 mwezi Oktoba, Wakenya husherehekea mashujaa walioilipigania taifa la Kenya. Rais William Ruto akiwaongoza Wakenya kutoka matabaka mbalimbali kuadhimisha sherehe za mwaka huu katika uwanja wa Kwale. Akizungumza katika hafla hii, Rais Ruto hakusita kuwakumbuka mashujaa walioweka juhudi za kupigania taifa hili kupata uhuru, akisema kuwa umoja wa mashujaa hawa ndio uliowapa hamu ya kuwafanya wao kupigania haki ya taifa letu.
The freedom fighters were inspired by enduring universal principles and values which have transcended generations and live with us today. Unity, sharing, integrity, courage, determination and patriotism are our sources of strength in the face of difficulty, risk and danger. The struggle for freedom is the overwhelming and everlasting mission of humanity, because in freedom lies the opportunity to achieve peace and democracy, health and wealth, justice and dignity, equality and inclusion, as well as unity in the pursuit of prosperity individually and collectively. Freedom is the key that opens the door to sustainable progress in every sector.
Rais akisema taifa lilipojinyakulia uhuru, hatua hiyo ilimaanisha kila Mkenya ana uhuru wa kuchangia katika kuhakikisha taifa linasonga mbele kisiasa, kiuchumi na kimaendeleo. Rais aidha alitoa wito kwa Wakenya wote kuishi kwa amani na kujitolea kulilinda taifa la Kenya.
Every citizen of Kenya is a full and equal member of our political community, entitled to make a contribution to nation building and with an inalienable right to a full, just and fair share of all the benefits that accrue from our development.
Rais Ruto aidha akitumia fursa hiyo kuzungumzia baadhi ya miradi ya maendeleo ambayo serikali yake inazidi kuwekeza ili kuwanufaisha Wakenya, ikiwemo kuwekeza bilioni 2.7 katika ujenzi wa maeneo ya kuvulia samaki na masoko ya kuuzia samaki wale, mradi ambao rais anasema utawasaidia wavuvi ukanda wa Pwani.
The Ushujaa of our era calls for urgent mobilization to create wealth and jobs, reduce poverty and inequality, and protect our environment.
Rais pia akizungumzia kuhusu wakulima nchini, amewahakikishia wakulima kuwa watapata mbolea za ruzuku ambazo zitawasaidia wao kuzalisha mazao kwa wingi na kujiinua kiuchumi kwa kuuza mazao yale. Pamoja na kuwa kauli mbiu ya sherehe za mwaka huu ilikuwa "Boma yangu nyumba yangu, mimi ni shujaa", Rais Ruto amewahakikishia Wakenya kuwa serikali inalenga kujenga nyumba 200,000 kila mwaka ili kuboresha makazi ya Wakenya kwa bei nafuu.
Investments are being made to boost production and supply of quality inputs, provide extension services, reduce post-harvest losses, and maximize returns for producers. Boma Yangu, a key platform in the program, exemplifies our commitment to economic empowerment and improving Kenya's quality of life. This online portal aggregates housing demand.
Mary Kyalo, Undugu TV.